Mulika wale wanaume wanaondoka wale pale. Umeona jeshi hilo? Hilo ndo jeshi la Serengeti Boys.
Umebonyeza eh?
Wanaondoka na msafara mkubwa. Serengeti Boy wanaondoka airport na msafara wa Mheshimiwa Waziri wa Michezo.
Bana nawaona kweli.
Unaona msafara huo?
Sawa, umeenda mpaka Morocco, umewashuhudia vijana, performance kubwa, mikwaju ya penalty imetutoa. Unazungumza nini Godi?
Football, yani mikwaju ya penati sio kwamba umezidiwa quality. Maana yake walioingia fainali ndio mabingwa. Na ukiangalia kwenye mpira wa Afrika, mpira ulizoelewa kutawaliwa na mpira wa kaskazini. So fainali imeingiwa na manigas, yani wa Afrika ambao watu wanategemea kuwaona wakitawala mpira wa nyakati za baadaye. So Senegali wamezoea maisha yale, timu ya wakubwa, senior timu, timu ya vijana, wana huo mpira wa miaka mingi wanafanikiwa. So sisi kwetu ni uwekezaji mpya na umeanza kutulipa. So miaka mingi tulikuwa tunasema kwamba mpira inabidi uwekezwe kwa vijana kwanza ili tuje kupata matunda baadaye. Na serikali ya ambayo ya Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kuwekeza kwa vijana chini ya Rais Wallace Karia. Unaona vituo viwili vimeanza kulipa. So kwenye uwekezaji huo tunaona saizi Young Africans wana Yanga Soccer School na vituo vingine Fountain Gate, na kama kila mkoa tukiwa na kituo kama kile ambacho kiko Tanga na hiki ambacho kiko Dar es Salaam, tukipata katika mikoa hii yote hata 25 tu ya Tanzania, maana yake ndani ya miaka 10 tutakuwa na taifa ambalo lina vipaji vingi mpaka tutachanganyikiwa kuchagua national team kama ambavyo anachanganyikiwa Brazil. Unaona watu wanakaa wanaangalia timu ya taifa ya Brazil inaitwa, unaweza ukashangaa kwamba mtu anaitwa anashangilia, lakini si kwetu tulikuwa na watu wachache ambao unaweza kusema unaita hao wao, na saa nyingine wengine walikuwa wana vipaji vikubwa. So kwenye maandalizi haya tunaona tutakuja kufanikiwa vizuri kwenye mpira wa miguu Tanzania. Tuendelee kuwatia moyo TFF, wasikate tamaa. Vituo ni viwili ambavyo ni officially tunavijua viko chini ya TFF, kile cha Tanga na hiki cha Dar es Salaam ambacho kiko Kigamboni. Vilabu Yanga wameonyesha saizi wanakuza kuanzia chini wanasogeza juu. Fountain Gate wanakuza, Azam wanakuza. Vilabu vingine natamani navyo viwe na mwendelezo huo kama Mtibwa ambao walianza muda mrefu, tulikuwa tunategemea vijana wengi kutokea Mtibwa Sugar. Saizi tunapata kutoka maeneo mbalimbali na wao wanatutetea. Tuendelee kuwekeza kwenye soka la vijana, litatulipa.
Sawa Godi, natamani kupata uzoefu. Ulikuwepo uwanjani lilivyoingia goli la kwanza kwa upande wa Stars, hali ilikuwa vipi? Na baada ya Senegal kusawazisha hali ilikuwa vipi?
Shehe, tulisimamisha ile dunia kwa sababu tuliungwa mkono pia na Morocco ambao wana bifu lao, lilikuwa bifu ambalo linatusaidia sisi. Tulikuwa mashabiki takriban 200 ukijumlisha na wale ambao wanaishi maeneo yale wa Tanzania, lakini wenzetu walikuwa na mashabiki wengi zaidi. Yaani hichi unachokiona hapa watu wanatupigia mdomo kwamba mashabiki waliosafirishwa sijui machawa sijui nini, watu wameingilia kati. Senegali wamesafirisha mashabiki zaidi ya 1000 walikuwa pale na wengine wanasoma pale kwenye vyuo vya Kiislamu. Kwa hiyo lilivyoingia goli tulizima kelele zote za Senegali, zote uwanja ulizizima, soka tukalitawala. Football tumetengeneza nafasi nyingi, lakini ndio hivyo hatukuzipata kuzitumia nafasi zote ambazo tulizipata. Kwa hiyo kongole kwa vijana wetu. Mimi kwangu naamini Serengeti Boys ni washindi. Yaani huwezi kuondoka kwenye tournament una MVP wa mashindano, una top scorer wa mashindano, una timu yenye nidhamu, yani tuzo karibuni 6.
Na unbeaten pia.
Maana yake na unbeaten. Maana yake sisi ni washindi. Yani si ukituweka na Senegali, Senegali wamepata kikombe tu kile cha AFCON under 17, lakini kama unaweka uwiano mzuri, maana yake sisi ni washindi kuliko timu zote ambazo zimeshiriki mashindano.
Hii Serengeti ya Boys ya mwaka huu tunaweza kusema ndio future Taifa Stars.
The best, the best, the best, the best na ndio future. Sio tu hii, kuna Serengeti Boy, kuna under 20 ambayo inafaa vizuri, kuna Ngorongoro Heroes ambayo ni ile timu ya miaka 15. Oya, ni swala la muda tu, tutakuwa na Taifa Stars bora sana katika miaka 5 ijayo. Mimi nikiangalia miaka 5 ijayo Tutakuwa na Taifa Stars iliyo bora.
Kwa hiyo hata Ndoto za Mheshimiwa Waziri ambazo anasema anaiona World Cup inakaribia, pengine tunaweza tukaishuhudia ndoto za Mheshimiwa Waziri anazosema kwamba anaiona World Cup ikichungulia chungulia kwa timu ya Taifa Stars, tunaweza tukafika.
Upi? Mimi naziona ndoto za Mheshimiwa Waziri wa Michezo. Waziri wa Michezo bwana, mimi kitu kimoja nakipenda kutoka kwake. Yule jamaa bwana Makonda akipewaga kazi afanye, yani huwa anaifanya kwa ukubwa, afanye kwa udogo. Unaona ambavyo alivyokuaga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa sisi kwa jiji letu hili, jiji lilikuwa na amsha amsha muda wote yani. Yaani unaona pilinga pilinge milinge milinge, yani watu wamekaa kwenye maeneo yao. Ameenda Arusha kule, unaona alivyosimama, Chuga ilichangamka, ni mpaka unajua kwamba kule kuna kiongozi. Amerudishwa kwenye Wizara ya Michezo, angalia Wizara ya Michezo, yani kila siku michezo inazungumzwa kwa taifa letu katika kila kona. Inawezekana itazungumzwa Zumna, itazungumzwa football, itazungumzwa basketball. Yani unaona mpaka sasa hivi watu wanakuwa wanajua basketball. Kwa hiyo hajawahi kutuangusha na natamani aendelee kuwa kwenye michezo kwa muda mrefu kidogo ili tuvune nguvu kazi alionayo Mheshimiwa Paul Makonda.
Asante sana bwana.
Asante.